Esma na ZUCHU kimewaka huko, hatimaye wifi Yuda ameweza kupunguzwa na wifi yake ambaye ni ZUCHU. Hataki unafiki kabisa, ameamua kumfuta kwenye Instagram page yake kwa sababu inasemekana kwamba Esma amekuwa hamtaki kabisa ZUCHU, anamhitaji AALIYAH. Sasa maswali yamekuwa mengi sana, ni kwa nini imefikia hatua hii. Tuko na Esma hapa ambapo alikuwa akijibu kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao. Watu wanatamani kufahamu kwa nini mpaka ZUCHU amemunfollow, amemfanya kitu gani? Esma alichojibu sasa, hebu msikilize kwanza.
Hata mimi nilisikia hiyo issue.
Amekuwa unfollow.
Bana, sasa kipi cha ajabu kipi sasa ndugu yangu? Nablokiwa na mawifi kibao, itakuwa wafanyakazi pia wani block.
Kwani ZUCHU ni wifi yako?
Nimesema itakuwa wafanyakazi.
Mwanzo nimesema wanakublock na mawifi kibao.
Wanani block mawifi zangu, wananipigia block, itakuwa wafanyakazi pia hata WCB.
Kwani wifi yako gani ambaye alikublock?
Ndugu yangu acha tu. Ndio sisi tena kama majalala yao. Nakumbuka mimi mara mwisho nimeona ZUCHU ilikuwa tumeenda kuangalia nani?
Hospitali.
Mama Dangote ya. Na yeye alikuja kuangalia Mama Dangote, tumeongea, tumecheka, tumemaliza. In short mimi na ZUCHU sina hata ukaribu naye.
Kwa muda gani?
Yaani siku zote nikienda labda ofisini nitamkuta wako na mambo yao ya business, au ukienda kwa Simba nitakuta wako studio, tutasalimiana. Yaani waga sinaga ukaribu. Msanii ambaye nakuwaga niko naye karibu sana ni Mbosso.
Kama ambavyo umemsikiliza, hivyo ndivyo ambavyo Esma ameweza kujibu kuhusiana na issue yake na ZUCHU baada ya ZUCHU kuweza kumunfollow. Esma anasema kwamba ameshablokiwa sana na mawifi, kwa hiyo ni kitu fulani cha kawaida sana, sio kwamba ZUCHU atakuwa mgeni au labda kwa ZUCHU itakuwa labda ndo jipya kiasi hicho mpaka akaumie. Kwake anaona ni kitu cha kawaida kwa sababu mawifi walikwisha mblock sana. Kule kipindi fulani Zari aliweza kumblock na Esma alisema kabisa, lakini baadaye Zari akaja aka one block familia nzima. Kuna kipindi fulani Tanasha alikuwaga ame one block familia nzima kabisa kwenye peji yake na kwenye peji ya mtoto, na mpaka sasa hivi ukipita kwenye peji ya mtoto Tanasha amefollow watu wawili tu, kamfollow Dylan wa Hamisa Mobetto pamoja na mama yake ambaye ni Tanasha, hata baba yake hajamfollow. Kwa hiyo ije kuwa Esma. Kwa hiyo Esma anasema kwamba ZUCHU yani ni mdogo sana, mchache sana, yani kitu fulani ambacho kwake hakimsumbui, kwa sababu ni story ambazo pia naye amekuwa akiziona, kufuatilia, amekuta ni kweli. Kwa hiyo ni kitu fulani kwake pia anaona kama hakimsumbui. Sasa tukirudi kwenye mada yetu bwana, kama ambavyo unafahamu Esma amekuwa akitajwa kwamba ni wifi fulani Yuda sana. Ya unajua Yuda wanasemaga kama ni bendera fata upepo, lakini kwa safari hii hajawa bendera ufuata upepo. Kwa safari hii amemkataa kabisa ZUCHU, yeye anaendelea kusimama na AALIYAH. Juzi kati kuna video zilikuwa zina trend, Juma Lokole aliziposti na peji zingine zingine za udaku. Esma alikuwa na AALIYAH wanakatika, wanacheza, wanafurahi, na Esma amekuwa akisema kwamba AALIYAH ni rafiki yake. Watu wanakuwa wanajiuliza urafiki kati yako na AALIYAH ulianza lini, au namna gani ambavyo hamumkubali ZUCHU ndio maana mmeamua kumng'ang'ania AALIYAH. Na nikikurejesha nyuma katika stori zao, kipindi kile inasemekana kwamba AALIYAH ni mjamzito, Esma na mama yake ndio walimpigania AALIYAH akarejeshwa kazini na mpaka akapangishiwa nyumba. Kwa hiyo wao bado wanamhitaji AALIYAH kuwa na Nasibu, lakini si Zuhura. Zuhura sasa sijui ndio hasira zimempelekea ameenda kufuta na picha hadi za bosi wake, za bibi wake. Mimi na tufahamu kwa sababu ukipita katika Instagram page yake picha alizokuwa amepiga na Diamond zote amezifuta. Sijui ndo kangoma kapya kanakuja, anatengeneza kiki, anajua mwenyewe. Lakini kufikia mpaka dakika hii yeye na wifi yake hazihivi hazinogi, mpaka ameamua kumunfollow wifi yake. Watu wanamwambia ZUCHU, mbona bado Esma ni Yuda anajulikana tena, bora ungempenda yeye kidogo, angekuwa anakubembelezea kwa bebi. Ndio kwanza umeanza kumunfollow mapema. Haya, wacha tuone itakuwaje. Majibu ya Esma ndio hayo ambayo umeyasikiliza. Tupe maoni yako katika hichi ambacho amekijibu.
Ya, kwa sababu yule ni mwanamke na yule mwanaume. Mwanamke yuko single na mwanaume yuko single, sio mbaya. Yeah.
Sawa. Na hivi ule ujauzito wa AALIYAH upo au iko vipi ile? Maana yake kuna video moja ilikuwa ni shughuli afu kaonekana naye karibu pia ikapigwa picha mko pamoja, mna ukaribu sana.
Jamani. AALIYAH mimi ni labda niongee tu kweli. AALIYAH mimi ni jirani yangu kabisa. Mwenye nyumba yetu ni huyu mmoja. Kwa hiyo ni tunaonana na saa nyingine tunalala pamoja. Labda mimi nikijisikia labda leo AALIYAH uko nyumbani, naomba nije, nitaenda nitalala kwake na yeye atakuja atalala kwangu. Kwa hiyo ni majirani. Yeah, kwa hiyo mimi kuwa na AALIYAH sio tatizo. Habari za mimba pia mimi sijui na sijui kama na mahusiano na Nasibu.
Sijui chochote. Nahisi hayo maswali ungemuuliza mwenyewe Nasibu au yeye mwenyewe.
Tumbo lake unalionaje? Yaani wewe ukimwona unamuonaje, amenepa nepa tofauti na
Mbona anavaga crop top, yuko kawaida, sijawahi kuona. Mimi ni mwanamke nimezaa, lakini sijawahi kumuona. Yani mtu akiwa na mimba miezi miwili, mwezi mmoja, mimi namjua kwa sababu mimi tayari nishazaa, naona dalili. Lakini kwa hali ya hana mimba namuona yuko kawaida, na kwa sababu mimi rafiki yangu nimewambieni, ni tunakaa katika nyumba moja, yani tuko pamoja majirani. Kwa hiyo naona nani zake, sijaona mimba, sijaona kukata bleed. Yeah.
Esma, turudi kwa ZUCHU. Tumeona mama yake akiongea sana, lakini hatujawahi kumsikia mama yako akizungumza chochote kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea. Umewahi kumsikia mama Dangote akizungumza lolote kuhusiana na ZUCHU na Diamond kama ambavyo mama Khadija Kopa anaongea?
Kusema ukweli, Mama Khadija mimi namheshimu, lakini sijawahi kusikia chochote kibaya alichoongea. Ni siku zote namuonaga tu anasemaga mimi sijui kama ni wapenzi, na kama watakuwa wapenzi hawezi kuingilia. Kwa hiyo na hata mimi sijui kama ni wapenzi. Mimi nachojua kwamba wale ni mabosi, mtu na bosi wake, na hatuwezi kuwaingilia. Na pia mamangu hawezi akaingia akaanza kuongea mambo ya mtoto wake, sijui atamsapoti kwenye mziki kama hivi, anatoa EP, anatoa video, atamsapoti, lakini hawezi akasimama mbele ya waandishi wa habari akaanza kuongea habari za kwamba eti mahusiano ya mtoto wake. Yaani hayo ni matusi, sio vizuri.
Okay, sio vizuri. Inaonekana kama video zako unazoshare sana kwenye mitandao una upweke mwingi kwa mujibu wa mashabiki, uko peke yako sana na nini. Hebu waambie mashabiki ni uko kwenye upweke kama ambavyo wanaona au uko kwenye mahusiano na unaya enjoy?
Mi niko kwenye mahusiano. Yeah, lakini mahusiano yangu mimi ni yani sio ya kujionyesha kama zamani. Ni mahusiano yangu tu ambayo wenyewe tukikutana tuna enjoy hivyo.
Sio mtu maarufu.
Hata hapa yupo. Yeah.
Kaje, mtu ambie. Kavaje, tupe kodi tu.
No.
Tuambie tu, shemeji kavaje vaje.
Mnaonanaga naye siku zote, lakini kwamba yani kwamba mahusiano yangu mimi ni siri sasa hivi.
Tutakuja kumuona kwenye ndoa au?
Kwa ndoa hata nisiongopeni mimi, hata sio muolewaji wala hata siongopeni.
Fikiri tena kabisa.
Sifikirii wala bado sana.
Mpango wote wa kuongeza naye familia?
Ikitokea tunaweza tukaongeza familia. Ya, ila bado sasa hivi. Bado sana.
Nashukuru sana sana.
Umelizika? Labda mnaweza mkakutana na shemeji yenu mkamuoje pia, lakini msimjue.
Asante.
Hata mimi nilisikia hiyo issue. Bana, sasa kipi cha ajabu kipi sasa ndugu yangu?
Amekuwa ni follow.
Nablokiwa na mawifi kibao, itakuwa wafanyakazi pia wani block.
Kwani ZUCHU ni wifi yako?
Nimesema itakuwa wafanyakazi.
Mwanzo nimesema wanakublock na mawifi kibao.
Wanani block mawifi zangu, wananipigia block, itakuwa wafanyakazi pia hata WCB.
Kwani wifi yako gani ambaye alikublock?
Ndugu yangu acha tu. Ndio sisi tena kama majalala yao. Nakumbuka mimi mara mwisho nimeona ZUCHU ilikuwa tumeenda kuangalia nani?
Hospitali.
Mama Dangote ya. Na yeye alikuja kuangalia Mama Dangote, tumeongea, tumecheka, tumemaliza. In short mimi na ZUCHU sina hata ukaribu naye.
Kwa muda gani?
Yaani siku zote nikienda labda ofisini nitamkuta wako na mambo yao ya business, au ukienda kwa Simba nitakuta wako studio, tutasalimiana. Yaani waga sinaga ukaribu. Msanii ambaye nakuwaga niko naye karibu sana ni Mbosso.